Bwana asifiwe. Basi tunaelekea kwenye neno la Mungu. Tuko na mtumishi wa Mungu, mtunza hazina wa idara ya wanawake, Bahati Nzunda, ambaye Mungu amempa nafasi yeye kusimama mbele yetu leo ili Bwana apate kusema kwa kinywa chake. Wakati tunamkaribisha, tuweke mikono yetu hivi tukimshangilia Bwana. Karibu sana upate nafasi kusema na watu wa Mungu. Karibu sana. Barikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba tusimame. Tunamshukuru Mungu sana aliyetupa nafasi kuwepo nyumbani mwake. Ninatambua kabisa kila mmoja ana shauku ya kukutana na Mungu siku ya leo, kama ambavyo mimi nina shauku ya kuhudumiwa na Mungu. Twende mbele za Bwana, hebu jiachilie mbele za Bwana, muombe Roho Mtakatifu kakuhudumie siku ya leo, maana yeye anajua hitaji lako, anajua ni nini shauku lako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru watoto wako, tuko madhabahuni pako, umetupa nafasi na kibali cha kuwepo uweponi mwako Bwana. Asante kwa ajili ya siku ya leo ya tarehe 5 mwezi wa 3 ambayo Bwana ulitambua hata kabla ya kuumbwa kwa misingi ya dunia. Ulijua kabisa Bwana watoto wako tutakusanyika mahali hapa. Asante Bwana kwa kutupa pumzi, kwa kutupa nafasi. Asante Bwana kwa kutuleta ili tuwepo madhabahuni pako. Tunajua si kwa nguvu zetu wala kwa uweza, bali ni kwa neema yako e Bwana. Tuko madhabahuni pako asubuhi ya leo. Tunahitaji Mungu katuhudumie siku ya leo. Kamhudumie kila mmoja sawasawa na jinsi ulivyokusudia. Tunatamani tukutane na wewe Bwana, maana tunaposoma neno lako kila aliyekutana na wewe hakubaki jinsi alivyo. Kila aliyekutana na wewe Bwana maisha yake yalibadilishwa. Nasi tunaamini kuwepo nyumbani mwako siku ya leo hatutakuwa kama tulivyoingia. Aliyeingia akiwa mgonjwa ataondoka akiwa ameponya. Aliyeingia akiwa nafsi yake imeinama ataondoka akiwa ameinuka. Asante kwa sababu unaenda kutuhudumia e Bwana, nasi tuko tayari kukutana na wewe. Yakobo anasema nimemwona Bwana na nafsi yangu imeokoka. Nasi leo tunataka tukuone Bwana, nafsi yetu iweze kuokoka, nafsi yetu iweze kufurahi. Tuko nyumbani mwako Bwana. Karibu Roho Mtakatifu, kaa katikati yetu. Karibu Roho Mtakatifu, zungumza nasi. Nami Bwana nitumie kama chombo tu, kafikishe ujumbe ule uliokusudia kwa watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na iachilia ibada hii mkononi mwako Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu unaenda kunena nasi siku ya leo. Asante kwa sababu Mungu unaenda kuachilia kile ambacho umekusudia kwetu siku ya leo. Asante kwa sababu unaenda kutuvusha. Asante kwa sababu baada ya ibada hii hatutakuwa wale tulioingia. Tutaondoka tukiwa tumepona, tutaondoka tukiwa tumepokea, tutaondoka tukiwa tumebadilishwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba nikiamini, amen. Naomba tumshangilie Bwana kwa makofi mazuri wakati tunaendelea kukaa uweponi mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namshukuru Mungu aliyenipa nafasi siku ya leo kuweza kusimama mbele yenu. Haleluya. Leo tutakuwa tunajifunza neno ambalo nimelipa kichwa kinachosema unafanya nini kwenye msimu unaopitia au msimu uliopo kitakachokupa kuvuka kwa ushindi. Unafanya nini kwenye msimu unaopitia au ambao upo kitakachokupa kuvuka kwa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba nisome tena, nimesema kichwa cha leo kinasema unafanya nini kwenye au unaopitia kitakachokupa kuvuka kwa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaomba tutarudia maneno yale tuliyoyasoma kutoka kwenye kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11. Tutasoma mstari mmoja tu, mstari wa 11. Kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati ninasoma neno hili, Roho Mtakatifu akawa ameachilia baadhi ya mafunuo ndani yangu, nikaelewa ya kwamba kumbe Mungu lile neno analolisema kwenye Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 ni halisi na hakika. Maana neno la Mungu linasema, mimi ninayajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo mazuri wala si mawazo mabaya. Kwa Mungu hajakusudia wala hatamani kuona mtoto wake yeyote anapita katika hali ngumu au anapita katika hali ya machozi au anapita kwenye huzuni, kwa sababu mawazo yake siku zote kwa mwanadamu ni mawazo yaliyo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo ya Mungu kwa mwanadamu ni mawazo yaliyo mazuri, na anaendelea kusema kwamba ni yenye kumpa tumaini siku zake za mwisho. Kwa sio tu kwamba ni mazuri, lakini yanatupa sisi tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sulemani anasema akarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio wapatao kushinda. Si wenye mbio wapatao kushinda. Wakati natafakari neno hili nikagundua ya kwamba ingekuwa uhodari, ingekuwa ni mbio, ingekuwa ni kuweza ndio kunampa mtu kushinda, basi wa kwanza kushinda angekuwa Goliati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nadhani jana tulikuwa tunasoma ile Samueli wa kwanza sura ya 17 na tulijifunza habari za Goliati na Daudi, jinsi ambavyo Daudi alimshinda. Na tuliona sifa za Goliati zilivyo, alivyokuwa ni mtu mkuu, na wana wa Israeli walipomtizama wale wanajeshi walio mahiri walikuwa wakimtizama wanakimbia wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ingekuwa uhodari una uwezo wa kushinda vita, basi Goliath angeshinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ingekuwa ustadi ndio unaompa upendeleo mtu, ingekuwa kufaa ndiko kunakompa mtu upendeleo, Esther asingefaa kuwa malkia. Kwa sababu tunaposoma kitabu cha Esther, neno la Mungu linaeleza wazi kwamba Esther alikataa kubeba kitu chochote wakati anaenda kwa mfalme, manake alienda jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati watu wengine walipewa manukato, walipewa vitu vizuri vya kifalme ili waonekane kuwa nadhifu na bora mbele za mfalme, Esther hakubeba chochote. Kwa hiyo ingekuwa ustadi ndio unaweza kumpa mtu upendeleo, Esther asingepata umalikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ingekuwa nafasi ndio inaweza kumpa mtu nafasi, tusingeona Danieli pamoja na wale wengine wenzake Meshaki, Shadraka na Abednego wakipata nafasi ya kutumika mbele za mfalme Nebukadneza, kwa sababu walikataa kula chakula cha kifalme. Manake tulitegemea miili yao ingekuwa imedhoofika, tulitegemea wasingeonekana kuwa ni wazuri au kufaa kwa ajili ya utumishi ule, kwa sababu mfalme alitaka watu ambao ni bora. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu linasema walionekana bora mara 10 zaidi ya wengine. Haleluya. Hapo nikapata kuelewa kwamba kumbe ni kweli si wenye mbio washindao vita, lakini bahati inawapata wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haijalishi unapita katika wakati gani saizi, haijalishi unapita kwenye changamoto, lakini utambue kabisa kwamba kuna mahali Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unapita kwenye changamoto za aina gani, haijalishi uko kwenye maumivu, huo ni msimu tu. Haleluya. Neno la Mungu linasema si wenye mbio tu wawezayo kushinda. Kwa kunawezekana mtu asiwe na mbio na akashinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hutakiwi kujidharau kwa sababu ya majira unayopitia. Wakati mwingine tumejidharau na kujitamkia maneno mabaya kwa sababu tu ya nyakati na majira ambazo tunazozipitia. Hujitakii kulaumu kwa sababu ya majira unayopitia. Mhubiri anasema kwenye ile Mhubiri 3 kwamba kila jambo na wakati wake. Kwa ni cha msingi ni kutambua kwamba haya ni majira ninapita tu. Kuna mahali ambako Mungu amenikusudia. Ndio maana nikapata somo linalosema unafanya nini kwenye msimu unaopitia. Ni msimu tu huo unapita, lakini kile utakachokuwa unakifanya ndicho kitakachokupa nafasi ya wewe kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nadhani wote tunajua sifa za Daudi. Wote tunajua sifa za Daudi. Daudi alikuwa ni mchunga kondoo tu. Bwana Yesu asifiwe. Manake alikuwa so mtu wa vita. Hata kule vitani alikuwa haruhusiwi kwenda. Ndio maana hata siku hiyo aliyofanikiwa kwenda, kaka zake walimsema kwamba kwa nini umekuja mahali hapa? Hakutakiwa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya wana wa Mungu. Lakini tunachokuja kujifunza kwamba Daudi ndiye aliyekuja kushinda vita ambayo wana wa Israeli wote walishindwa. Kwa hiyo hatutakii kujitamkia vibaya ukiwa kwenye msimu ambao unaopitia. Hutaki kuhuzunishwa na msimu unaopita. Utambue kabisa huo ni msimu unapita. Lakini kuna mambo ambayo unatakiwa uyafanye kwenye msimu huo yatakayokupa kushinda, yatakayokupa kuvuka kwa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mambo ambayo unatakiwa uyafanye ukiwa unapita kwenye huo msimu. Ni kweli uko polini, wewe ni mchunga kondoo tu.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna namna ambavyo Mungu amekukusudia wewe kuwa mfalme. Kuna mambo lazima uyafanye ukiwa bado uko polini, ili sasa yatakayokupa nafasi ya wewe kuwa nani? Kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Kwa hiyo Mungu atusaidie tunapoendelea kujifunza. Natamani Roho Mtakatifu aendelee kutufunulia ndani yetu. Kama kuna mazingira ulijiona ufai, kama kuna mazingira uliwalaumu watu, ujue huo ni msimu tu. Kuna hatua lazima uzichukue kwenye msimu huo zitakazokupa nafasi wewe kuvuka, kushinda kwa ushindi, kumaliza hiyo safari, kutoka kwenye hiyo hatua kwenda kwenye hatua nyingine kwa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nataka tuangalie mifano mbalimbali kutoka kwenye Biblia ya watu ambao kuna mambo walioyafanya ambayo yaliwapa wao kuvuka na kushinda kwenye zile nyakati ambazo walikuwa wanapitia, zikawapa nafasi ya wao kuvuka kwenda kwenye msimu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu wa kwanza ambaye natamani tumwangalia, na naamini kabisa huyu yupo kichwani mwetu kwa sababu tumeendelea kumsoma, ni Daudi mwenyewe. Haleluya. Nadhani wote tunajua historia ya Daudi. Tunajua kwamba Daudi alikuwa ni mtoto wa Yese, na alikuwa ni mtoto ambaye kazi yake ilikuwa ni kuchunga kondoo. Kwa alikuwa anashinda huko nyikani, alikuwa anashinda polini na makondoo. Kaka zake walikuwa wanafanya kazi, walikuwa kwenye jeshi, walichukuliwa kwenye jeshi. Daudi manake alionekana hafai hata kwenda kwenye jeshi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikuonyesha mambo ambayo yalimfanya Daudi akatoka polini akaenda kakaa ikulu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunachojifunza kwa Daudi ni nini? Daudi akiwa polini hakukaa tu akaanza kulaumu. Hakukaa tu akaanza kuona amedharaulika. Hakukaa tu na kuanza kuzoeana na kondoo. Kuna mambo aliyoyafanya akiwa polini. Jambo la kwanza alilofanya, aliendelea na kile kipawa ambacho Mungu amempa. Na kipawa chenyewe kilikuwa cha kupiga kinanda na kinubi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nadhani tunatambua kabisa Daudi alikuwa ni mpiga kinanda. Alikuwa ni mpiga kinubi. Ndio maana hata Sauli moyo wake ulipofadhaika, wakati wanatafuta mtu anaye mwenye ustadi wa kupiga kinubi, mtu wa kwanza aliyetajwa alikuwa ni nani? Ni Daudi. Lakini alivyotafuta Daudi hakuwa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Daudi hakuwepo nyumbani. Daudi alikuwa polini. Walienda kumfuata polini. Kwa hiyo inawezekana unapita kwenye changamoto. Inawezekana unapita kwenye mazingira ambayo unahisi kama huonekani. Lakini kile kitendo cha kuua kile kipawa ambacho Mungu amekupa kinaweza kikakuzuia wewe kufika kule ambako Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wana wa Mungu. Naomba kila mmoja mwambie jirani yako. Mwambie jirani yako kwamba ni nini kile ambacho unadhani ndani yako Mungu amekuumbia? Ni nini kile ambacho unadhani Mungu amekupa kukifanya? Ni nini kile ambacho nadhani umekiua kwa sababu unahisi uko polini? Kwa sababu unahisi mazingira uliopo nani atakaye kuona? Kumbuka uko tu na kondoo. Hata ukiwapigia kinubi hawawezi kusema, hawawezi kukutaja mahali. Bwana Yesu asifiwe. Imefika wakati umeacha kile kipawa ambacho Mungu amekupa. Daudi angeacha kwamba mimi napiga cha nini? By the way mimi nashinda polini na kondoo. Ngoja niache, asingetajwa na mfalme. Kwa kwenye msimu unaopitia, yamkini unapita kwenye msimu wa chini kabisa, lakini kile kipawa ambacho Mungu amekupa hutakiwi ukiache. Kwenye huo huo msimu endelea kuchuchumilia kile kipawa ambacho Mungu amekupa. Kuna namna Mungu atainua watu watakutafuta kule ulipo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumeua vipawa vingi kwa sababu mazingira tuliyopo haviwezi kuonekana. Unasema hata nikifanya nani atakayeniona? Ni nani atakayenitambulisha popote? Ni kweli mimi najua kuimba, lakini nani atakayeniona kwamba mimi najua kuimba? Daudi alikuwa polini anapiga kinubi. Ikulu anatafuta mtu mwenye ustadi, alitafutwa polini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wana wa Mungu. Ni nini ambacho umekiua ndani yako? Unajua kule ambako unatamani kufika, inawezekana umezuia kwa sababu ya kile ulichokiua ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini kile ulichokiua ndani yako kwa sababu tu ya mazingira unayoyapitia, kwa sababu tu ya vile watu wanavyokuona? Haleluya. Lakini tukimwangalia huyo huyo Daudi, neno la Mungu linasema kilichompa nafasi Daudi kwenda kupigana na Goliath mpaka Sauli akamruhusu Daudi kumvalisha mavazi aende akapigane na Goliath, ni kwa sababu alimwambia, nikiwa kule polini sikusema mimi sio jemedali wa vita. Nikiwa kule polini sikuacha wanyama, mimi nilipambana na simba na dubu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa Daudi alivyomwambia Sauli kwamba mimi nilivyokuwa polini, dubu walivyokuja kubeba kondoo wa babangu niliwalalua.
Ndicho kilichompa nafasi. Aliyafanya hayo yote wapi? Akiwa polini, akiwa sehemu ambayo haionekani, amezungukwa na mifugo. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani kufika kule ambako Mungu ametukusudia. Tunatamani kufika kule Mungu ambako ametupa nafasi. Lakini kuna vitu tunaviua, hatuvifanyii kazi. Kumbuka kuna ushuhuda lazima uutengeneze utakao kusaidia kufikisha kule ambako Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pata picha, Daudi asingepewa nafasi, asingekuwa amemlalua dubu, angemwambiaje Sauli? Sauli angeaminije kwamba huyu kijana angeweza kupigana vita? Asingemlalua simba, angemwambiaje Sauli? Bwana Yesu asifiwe. Lakini yale aliyoyafanya akiwa polini ndiyo yaliyotengeneza ushuhuda wa kuaminika mpaka akapata ile nafasi ambayo Mungu alikuwa amemkusudia. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya nini ukiwa kwenye msimu unaopitia? Sijajua ni changamoto gani ambayo unapitia. Sijajua uko kwenye msimu gani saa hizi. Sijajua uko kwenye hali gani na ni wapi unakoelekea. Lakini kuna vitu lazima uvifanye kwenye msimu uliopo vitakavyokupa nafasi wewe kuvuka kwenda kule ambako Mungu amekukusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie jirani yako, mwambie unafanya nini kwenye msimu unaopitia. Umechukua jukumu gani kwenye msimu unaopitia? Yamkini umekata tamaa, unaishia kulaumu watu. Fulani nilimwambia nisaidie, hanisaidie. Fulani nilimwambia mimi ninajua hiki, nisaidie, hanisaidie. Umefanya nini? Daudi alikuwa anapiga kinubi, anawapigia kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Kwa hiyo Mungu atusaidie kutambua kile ambacho Mungu ameachilia ndani yetu, hata kama tuko polini, hata kama tuko maeneo ambayo hakuna anayetujua, hata kama tuko mahali ambapo hata majina yetu hajawahi kutajwa popote, lakini tusiue kile ambacho Mungu ametupa ndani yetu. Tukiua kikafa, hakiwezi kutupeleka pale Mungu ametukusudia. Neno la Mungu likumbuke kila wakati linasema, mawazo ninayokuwazia mimi ni mazuri siku zote. Hayo mabaya ni wewe tu unayejiwazia wewe. Yaani wewe ndio unayejiwazia mawazo mabaya. Lakini Mungu anakuwazia yaliyo mazuri. Wewe ndio unaona hufai, wewe ndio unaona huwezi, wewe ndio unaona hustahili. Mungu anasema anakuwazia yaliyo mawazo mazuri siku zote na ni yenye kukupa tumaini.